Nafasi hii kushukuru sana serikali ya mkoa kwa jinsi ambavyo imekuwa mkiendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hadi hapa tulipofikia. Niwapongeze sana, na mimi nitakumbuka wakati tunafanya ukaguzi nimepita kila kitabu nilicho saini wewe umesaini. Yaani nakushangaa kila mahali ambapo mimi umesaini wewe umesaini mara moja mara mbili. Kwa hiyo ni kweli yale yanaeleza, sio kwamba wanakupa tu hapa hapa mafuta, lakini ni kweli. Lakini mimi tuseme viongozi wa chama walioko hapa, viongozi wa chama ni pamoja na wabunge na madiwani. Sisi tunasisitiza sana kutoa ushirikiano wa dhati kwa viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri sana. Sisi kama chama, wajibu wetu ukisoma kwenye kitabu cha Binadamu na Maendeleo, nadhani ukurasa wa 19 na 18 pale mwalimu anasema serikali, chama chochote cha siasa kilicho makini kitakuwa ni kiungo kati ya wananchi na serikali, na wakati wote kitaeleza serikali inafanya nini kwa niaba yao, na pia kuiambia serikali wanachama wale serikali yao inapanga nini, lakini pia serikali iambiwe wananchi wake wanafanya nini kwa ajili ya nchi yao. Lakini miradi mingi, changamoto ambayo niliona mimi wakati tunafanya uchaguzi, tunafanya ukaguzi, miradi mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanywa nje ya muda wa mkataba. Mingi. Sisi kama chama tunatumia final product. Sisi sio wataalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaita mimi mhandisi, mimi sio mhandisi, mimi nilikuwa mkandarasi, lakini sijawahi kusoma engineering. Kisichobadilika ni kwamba elimu ya uzoefu haiwezi kutoka kwa elimu ya fani hiyo. Mimi ndio naangalia mwenzangu hapo, mimi niko naangalia jengo limejengwa vizuri, hili ndio hoja yangu. Utakuta kwa kweli ubora wa kazi zetu zina shida. Mainjinia watakubaliana na mimi, karabati kinacholipwa ni ile surrounding concrete. Unakuta karabati limewekwa na linaonekana lenyewe kama karabati. Sitaki kuzungumza ambapo ni vitu ambavyo ni technical. Nataka kikao hiki mimi nilikuwa nafikiri kwamba kitakuwa kifupi sana, kwa sababu hii kikao hiki kinatawaliwa na sheria za manunuzi, halafu ni kitaalamu na technical, mambo ya mainjinia. Mambo ya mainjinia. Malalamiko mengi hapa yamekuwa ni ya jumla jumla tu. Lakini kimsingi hapa tunataka tuseme hivi, matatizo haya yanahusu wajibu na uzembe wa watumishi. Haya ni mambo ya kisera na mambo ya kibajeti na nafanya. Kwa sababu hapa sisi kama familia, kuna wakati fulani tunakaa tunakuta mgonjwa. Sasa kila mtu anatafuta nani anaweza akatafuta dawa. Lakini haina maana ya kulalamikiana hapa kwa sababu hakuna mwenye uwezo. Yale ambayo tuna uwezo nayo ni yale tu ambayo tunasema hili wenzetu wameshindwa kutekeleza wajibu wao. Ni kweli hata taarifa hapa ukisoma zingine zinajichanganya. Hapa TARURA wanasema wametoa mafunzo kwa wakandarasi wa ndani. TANROADS wanasema hawawezi kufanya kwa sababu hili jambo liko nje. Sasa ni taasisi moja. Kwa hiyo tunakosa coordination. Taasisi moja mnapokuwa mnafanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naongea kwa kirefu kidogo. Ni kwamba nilichogundua hapa ni kwamba hakuna coordination ya shughuli. Taasisi inafanya kazi hii, hii taasisi inafanya kazi hii. Lakini hatukai kushirikiana. Na bahati mbaya vikao vyetu ni miezi 6. Kwa hiyo mimi nadhani sisi tufanyeje? Tafuta utaratibu wa kufanya mawasiliano hata ndani ya wilaya